E bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Lifan Media, nikukaribisha katika siku nzuri sana. Siku kadhaa zilizopita niliweza kukuahidi kwamba nitakuletea sajili 10 ambazo zimewahi kuleta utata katika ulimwengu wa soka duniani, na leo tutaanza na namba 10. Sasa ili uweze kufuatilia vizuri zaidi, hakikisha una subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Mara tu tutakapoweka taarifa mpya, basi utapewa taarifa na utaitazama kwa wakati mwafaka. Wanakwambia raha ya tunda ulile likiwa limeiva. Basi sawa, tutaanza na namba 10 kama nilivyosema. Namba 10 imekamatwa na nani? Nakupa hii hapa. Tunaanza rasmi sasa. Mwaka 1985 klabu ya Fiorentina ya nchini Italy ilitangaza rasmi kumsajili mchezaji Roberto Baggio akitokea katika klabu ya Vicenza ya pale pale nchini Italy. Wakati huo alikuwa na umri mdogo, lakini pia alikuwa na jeraha ya goti, lakini klabu ya Fiorentina ikiwa chini ya viongozi wake wakasema haina shida, kwa kuwa kijana na kipaji, basi tumsajili, tutamuuguza, tutamtibu majeraha yake na atacheza mpira. Kwa hiyo ilipofika mwaka huo 1985 klabu ya Fiorentina ilithibitisha rasmi kumsajili Roberto Baggio. Kijana alikuwa katika klabu hiyo ya Fiorentina na akapata matibabu, akaanza kucheza mpira, na ilipofika msimu wa 1989 msimu wa 1990 Baggio akaonyesha kiwango kikubwa na cha juu sana na akawa mchezaji muhimu sana kwenye kikosi cha Fiorentina. Mashabiki walimuelewa, viongozi walimuelewa, akawa anaimbwa sasa katika dimba la Fiorentina. Kila mechi ikichezwa, mashabiki wanamuimba na kumshangilia kwa nguvu sana. Sasa ilipofika Mei 1990 klabu ya Fiorentina wakapata uhaba mkubwa sana wa kifedha, hali iliyowalazimu viongozi wa klabu kuamua kumuuza sasa Roberto Baggio, kwa maana muda huo alikuwa ni mchezaji mkubwa na mwenye kipaji, lakini pia ndo alikuwa anaimbwa zaidi katika Serie A mwaka 1989 90 hapo. Ilipofika tarehe 17 ya mwezi wa 5 mwaka 1990 klabu ya Fiorentina ilitangaza rasmi kumuuza Roberto Baggio katika klabu ya Juventus ya pale nchini Italy kwa ada iliyoweka rekodi duniani kwa wakati huo kwa lira bilioni 25 sawa na euro milioni 10. Kwa wakati huo ilikuwa ni pesa nyingi sana, na dau hili liliweka rekodi ya dunia kwa mchezaji kuuzwa pesa ndefu zaidi. Na wakati Fiorentina wanakumbwa na uhaba wa pesa, klabu ya Juventus ilikuwa inamendea mendea Roberto Baggio, na tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 1990 ndio klabu ikatangaza rasmi kwamba imemuuza Roberto Baggio katika klabu ya Juventus ya pale pale nchini Italy kwa ada iliyoweka rekodi ya dunia kwa wakati huo, euro milioni 10. Lakini baada ya tangazo hilo kutoka sasa, mashabiki wa Fiorentina walifanya maandamano makubwa yenye ghasia na vurugu barabarani, hali iliyopelekea polisi wa nchini Italy kuingilia kati kwa ajili ya kuzima maandamano hayo. Waangalie sasa mchezaji alivyokuwa muhimu. Mashabiki wa klabu yote waliamua kuweka maandamano kwa ajili ya kutaka mchezaji wao abaki, lakini kumbuka mchezaji huyo aliuzwa kwa sababu ya ukata uliokuwa umeikumba klabu ya Fiorentina, na viongozi wakaona ni muda mwafaka wa kumuuza Roberto Baggio kwa sababu ni mchezaji mkubwa, ni mchezaji ambaye angewaingizia pesa nyingi, na ni kweli baadaye aliwaingizia pesa nyingi, pesa ambayo iliweza kuisaidia klabu ya Fiorentina katika kuendesha klabu hiyo. Sasa Baggio mwenyewe anasemaje baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari? Baggio alisema baada ya kuhojiwa na waandishi wa habari akasema hakutaka kuondoka klabuni hapo, ila alilazimishwa na viongozi. Naona kazi hiyo. Baggio mwenyewe alikuwa yuko tayari kubaki katika klabu ya Fiorentina, lakini Kulingana na uhaba wa pesa ambao Fiorentina waliupitia, wakalazimika kumuuza mchezaji wao muhimu kweli kweli, kwa dau lililovunja rekodi kwa wakati huo, euro milioni 10. Lakini mchezaji alikuwa anataka kubaki, lakini ikafika mahala hakuwa na namna, ikabidi atii maamuzi ya viongozi wa Fiorentina. Sasa ilipofika msimu 1990-91, mechi ya kwanza kwa Baggio akiwa mchezaji wa Juventus Turin ilikuwa ni dhidi ya timu yake ya zamani ya Fiorentina. Wakati huo Juventus ikiwa nyumbani. Katika mechi hiyo Juventus dakika za jioni waliweza kupata mkwaju wa penalty na wachezaji wa Juventus kwa pamoja wakakubaliana wamkabidhi mpira Roberto Baggio akapiga ile penalty. Naona kisa hicho. Sasa Roberto Baggio akaamua kukataa kwa heshima ya klabu ya Fiorentina, kwa kuwaheshimu, akagoma kwenda kupiga ule mkwaju wa penalty. Kwa hiyo Baggio akatumia fursa hiyo kwa ajili ya kuweza kuwashukuru na kuwaheshimu, asingeweza kuwafunga japokuwa kwa mkwaju wa penalty, lakini kwa upande wake aliona sio vema. Je, ni wachezaji wangapi unajiuliza anaweza akafanya hivyo? Changamoto hiyo. Sasa Baggio alikataa kama ishara ya heshima kwa klabu yake ya zamani ya Fiorentina. Sasa Baggio alitolewa kwenye mchezo huo dakika za jioni. Shabiki mmoja akamrushia Baggio skafu ya Fiorentina. Yaani yeye yuko Juventus, lakini baada ya kukataa kucheza mkwaju wa penalty kwa ili aifunge klabu yake, kitendo kile kilipokewa kwa mikono miwili na mashabiki wa Fiorentina, na wakati anafanyiwa substitution, Baggio alipofika kwenye mlango wa kuingia ndani, mshabiki mmoja wa Fiorentina akachukua skafu yake akamrushia Roberto Baggio, na Baggio alichukua ile skafu na akaondoka nayo, hali iliyopelekea mashabiki waliokuwepo uwanjani wa klabu ya Fiorentina kunyanyuka kwa pamoja na kumpigia makofi kwamba ishara ya heshima kubwa sana kwa mchezaji huyo ambayo aliitoa kwa mashabiki hao. Licha ya kucheza Juventus, mashabiki wengi wa Fiorentina waliendelea kumheshimu, lakini pia walibaki na chuki kwa viongozi wao. Hii inatokea hata kwa baadhi ya timu, lakini kwa mashabiki wa Fiorentina waliendelea kumheshimu Baggio kama mchezaji wao, kama legendary wao, kwa sababu alikaa kwa muda kidogo katika klabu yao, lakini pia kwa heshima ambayo aliionyesha Baggio katika klabu ya Fiorentina, mashabiki wakaendelea kumheshimu, lakini wakati huo huo mashabiki wa Fiorentina wakajenga chuki kati yao na viongozi, kwa sababu waliweza kumuuza Baggio katika wakati muhimu na wakati ambao bado mashabiki walikuwa wanamhitaji mchezaji huyo kwa udi na uvumba. Usajili huo ukabaki kuwa moja ya uhamisho uliojaa utata zaidi katika historia ya soka duniani na nchini Italy. Kwa kifupi, huu ulikuwa usajili ambao uliunganisha fedha, mapenzi ya mashabiki na uhalisia wa biashara ya mpira, na kitendo ambacho kilisheheni au kilitia fora ni kwamba mashabiki wa Fiorentina walipoandamana kuingia katika barabara mbalimbali nchini Italy na kuweza kuweka maandamano na ghasia katika barabara, hali iliyopelekea polisi wa nchini Italy waweze kuingilia kati kuzima maandamano hayo. Unatajwa kuwa ndio usajili ulioleta utata zaidi duniani na katika historia ya mpira wa miguu. Anaitwa Roberto Baggio, mchezaji wa Fiorentina wakati anaenda Juventus Turin. Kwa leo sina la ziada, sasa niishie hapo, lakini nani anafuata namba 9? Endelea kubaki hapo hapo, lakini pia ili tuweze kwenda sambamba, hakikisha una subscribe, bonyeza pia alama ya kengele, mambo mazuri yanakuja. Baki hapo hapo. Namba 9, je, ni nani? Lakini pia siku gani tutamwachia mchezaji namba 9? Namba 10 huyo hapo, kama nilivyoahidi, nimeshamwachia, anaitwa Roberto Baggio, ni Mtaliano.
Alikuwa akicheza katika klabu ya Vicenza, akasajiliwa akiwa mdogo na klabu ya Fiorentina, lakini baadaye miaka 1985 akasajiliwa rasmi sasa na klabu ya Juventus Turin. Endelea kuwa pamoja na sisi, baki hapo hapo, hakikisha una subscribe ili tuweze kwenda pamoja. Chao.